Moja kati ya mambo ambayo yanazungumziwa sasa hivi ni goli la kwake Stephane Aziz Ki, goli ambalo alilifunga dhidi ya Mamelodi Sundowns na pasina kupewa msaada mzuri na VAR, video assistant referee, ambayo mara kadhaa imekuwa ikiamua yale mabao yenye utata. Sasa wengi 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 wanasema kwamba lile lilikuwa ni bao la Aziz Ki, lilikuwa ni kweli bao, na huenda kwa dakika zile Yanga lile goli alilolipata na kwa jinsi ambavyo mchezo ulivyokuwa unakwenda, basi angesonga mbele katika michuano hiyo kwenda katika hatua ya nusu fainali. Mpaka hivi sasa ambavyo tunaongea, kwa shinikizo kubwa la naibu waziri wa michezo Mwana FA, aliwasisitiza Yanga kwamba waandike barua kwa ajili ya kutaka tu haki yao kuelekea katika mchezo, na tayari Yanga amefanya hivyo.
Naam.
Sasa tuzungumzie kwa ujumla refali na matukio kwa ujumla katika michezo hiyo ya robo fainali. Mimi hapa niko na Arteta Dylan, tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia mchezo huu.
Shukran. Shukrani mwandishi bora kabisa Ngangambe Mohamed. Yanga ametuma barua bwana, amewatumia CAF. Wamesema lile goli kwamba lilikuwa la halali. Kwa akili ya kawaida hata mtoto ambaye ana miaka 3 au 4 akiangalia tu anajua lile ni goli. Kwa video referee assistant wale ambao walikuwa nyuma wakifuatilia kwenye video au runinga kwa Kiswahili fasaha, kuangalia moja ya mechi ambayo ilikuwa inapigwa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young African.
Yeah, sure.
Kweli Tanzania tumenyimwa, lile lilikuwa goli kabisa. Mwamuzi aliochezesha hii mechi kati ya Mamelodi Sundowns na Young African, Beida baadaye rais nini Beida baadaye raia wa Mauritania, ni referee bora kabisa. Sio kwamba ni mgeni kwenye kuchezesha, ni mtu ambaye ameshachezesha mechi nyingi bora kubwa, hata fainali mbalimbali amechezesha. Lawama zinaenda kwamba hakuenda kuangalia video.
Akwenda kuangalia video assistance referee maarufu kama VAR, si ndio? Kwa jinsi ambavyo tumeshuhudia na nilisikia mazungumzo ya mwamuzi ule kwamba Watanzania msinishambulie sana.
No.
Waka relate na ile tukio la Lomalisa kwamba mwanzo nilienda kuangalia tukio la Lomalisa kwenye VAR kwa sababu watu wa VAR walikuwa wanataka ile analyst yake, lakini kwenye tukio lile anasema yeye alikuwa mbali, kwa hivyo yeye alikuwa anategemea msaada wa watu wa ndani kumwambia kama lile goli ama sio goli, kwa sababu yeye alikuwa mbali. Watu wa ndani akamwambia lile sio goli, ndio maana akaamua vile. Kwa hiyo anasema yeye, Watanzania msimshambulie.
Kwa kweli kuna muda unasema kwamba kama tuhuma au kama kupangwa. Ukiangalia referee kwenye hatua ambayo aliofikia lazima apate msaada. Ndio maana wameweka video referee assistant wale kumpa au kumpa muongozo. Kwenye tukio la Lomalisa, referee ukimwangalia alishakuwa kwamba ni faulo kawaida. Ila wale wa nje walitaka kusindikiza kwamba Lomalisa amefanya rafu, ni straight red card. Ukiangalia hata kwenye replay ya video unaona kabisa mguu unanyanyuliwa unarudishwa. Yaani ni namna gani unaona mtu anatafutwa tu kama kuna namna fulani.
Kwa hiyo kusema ule huu ni mchongo.
Kunaweza kusema ni mchongo kwa sababu ukiangalia ile video kuanzia kwa magoti kushuka chini, faulo yote ni kadi ya njano.
Kwa
Ila kuzidisha kwenye goti juu ni red card.
Tuje hapa kwenye goli sasa la Stephane Aziz Ki. Kwa dakika zile wangepewa matokeo Yanga, lingetokea lolote lile, nusu finali wangefika. Sare yote ya mabao ilikuwa inawafikisha.
Kwa dakika zile 50 na kitu, limepatikana lile shuti la Aziz Ki. Kiukweli Mamelodi Sundowns walichamba, au kwa Kiswahili fasaha kwamba walitepweta. Sidhani kama walikuwa wangepata matokeo yote, na hata wangepata ingekuwa ni draw. Young African ingepanda nafasi ya kwenda nusu finali. Wana mchezeshaji wao bora ni Chile, anaitwa Marcelo Allende. Kuna muda alikata moto kabisa. Niliona kabisa kwenye hatua yoyote ya goli la Mamelodi Sundowns natoka ni mguu wake. Kuna muda alikata moto kabisa kuanzia dakika 45 mpaka dakika ya 70. Dakika ya mwishoni ndio kaanza kuji, yani kivyovyote Yanga angepita.
Angepita sawa kwa matokeo kwa aina hii ya maamuzi kwenye mchezo mkubwa kama ule ambao kiukweli Afrika na dunia nzima walikuwa wanautizama, ni hatua kubwa sana zile kisoka. Inatengeneza picha gani kwa soka la Afrika?
Kiukweli ni aibu. Ni aibu, afu bahati mbaya timu ambayo imefanya hili jambo, rais wa Afrika ndo taifa lake. Kwa hiyo lawama nyingi zinaenda kwake kwa sababu hili jambo lilibidi akemee, kwa sababu Sio goli ambayo ameshinda Aziz Ki. Ukiangalia hata penalty ya Assis Mimosa na Experience imegunga vile vile, imedunda juu, imegunga ging ging, wakaweka goli.
Afu akaeka. Labda refari alikuwa karibu zaidi.
Asizani kwa sababu aliangalia kwenye nini, sidhani.
Sawa. Kuna lolote kwa ambalo Yanga wamejifunza kutokana na matukio kama haya? Huenda labda tunajipanga tu kwa kutoa gharama kutokana na bajeti zetu kwa wachezaji wa ndani, kumbe kuna investigation nyingine inatakiwa ifanyike nje ya uwanja, tunajisahau huko.
Ukiangalia Yanga kwanza, hii michuano walijipa ukubwa bila kusoma miundombinu. Simba alipopigwa pigwa sana 5-5 alikuwa haelewi chochote. Kwa hiyo Young African kwa sababu rais ni kijana, wana imani kile kitu kinawezekana, kwa sababu kwa muda mfupi wamefanya mabadiliko makubwa. Kwa hiyo walikuwa wanajiendesha endesha ovyo ovyo. Afrika kuna aina nyingi ya figisu figisu, si zidi ya kutoa pesa tu, hata namna. Ukiangalia Yanga wana maumivu makubwa sana, si ili goli tu, hata mwaka jana kwenye fainali sisi na MC Legends wale Waarabu, wale watu ball boys wale wanapoteza mipira, mtu anarushwa na yani ile fainali ambayo anashinda goli moja ni namna tu ya figisu figisu, hapo hotelini mara mapigwa mabaruti, wametuma tu barua. Hata Simba uwanja huu wa uwanja wa South Africa dhidi ya Orlando Pirates alifanya, kulikuwa goli sio goli, lakini watu wakaweka kati.
Sawa, kuna lipi la kusema kwa uchambuzi wako kupitia soka la Afrika kiujumla na jinsi ambavyo matokeo kama haya yanavyokuwa?
Licha ya matokeo, Tanzania inabidi tujifunze. Si matokeo tu ya akili tu. Hii mechi ilikuwa inaamuliwa mapema, striker Mzize Clement. Tungekuwa na namba 9 bora tunazalisha TFF au shirikisho la mpira Tanzania wajaribu kuboresha vijana, tuwe vijana bora, tuwe na namba 9 zaidi kabisa za titi, kwa sababu ukisema namba 9 bora ya Tanzania, naweza kusema John Raphael Bocco, kina Samatta, kuna wengine walikuja tu akina Msengi waliondoka ondoka tu, akina nani waliondoka ondoka tu.
Sawa, mpaka sasa hivi tunaona timu ya Tunisia imepita,
Imeenda, nimeona Petro de Luanda
inaitwa Petro de Luanda, lakini TP Mazembe, Al Ahly na Mamelodi.
pamoja na Hilal, yeah.
Kiujumla timu zipi zinacheza fainali kuendana na mwenendo ambayo tumeishuhudia?
Wale Waarabu wa Cairo no doubt wanacheza kiprofessional zaidi, kwa hiyo ni wameingia finali mara nyingi. Kwa hiyo atakutana nayo ni anapata kazi mara mbili, kwamba anakutana na timu bora na yaani ni Halali ana cha kupoteza.
Sawa, Al Ahly hana cha kupoteza. Tuishie hapo, tutakutana katika wakati mwingine kuzungumzia michezo, ndo kawaida yetu. Tulikopo hapa tukizungumza kwa uzuri zaidi mchezo wa Mamelodi dhidi ya Dar es Salaam Africans, hasa tukiangazia tukio la kwake Stephane Aziz Ki, shuti kali kwelikweli ambalo limetengeneza bao la utata. Yote hayo ambayo sisi tumeyazungumza ni moja kati ya yale ambayo yaliibuka baada ya mchezo huo kuweza kumalizika. Wewe msikilizaji ambaye ulikuwa unatusikiliza kutokea mwanzo mpaka hivi sasa, unaweza kutuambia una maoni gani kulingana na jinsi ambavyo tukio lile lilivyokuwa na soka la Afrika kiujumla, na je, unadhani fainali inaweza ikachezwa na mabingwa gani? TP Mazembe this time wako serious kwelikweli na mchongo.